Praise the name of Jesus. Once again, I'm happy to be here and especially to be in the presence of God. Amen.
Amen.
You know, you can be here and the presence of God can be here and you can be out of the presence of God. You know, you can be in the church and God can be working here, miracles, healing people, meeting with the needs of his people. And if you're not careful, you can miss. Praise the name of Jesus.
Amen.
So be present in the presence of God. Amen.
Amen.
Let not anything draw you out of the presence of God, especially when the word of God is passing. Praise the name of Jesus.
Amen.
Because the servant of God does not only stand before you, but he always goes somewhere to meet the Lord. So that when he comes, he will not bring his own words, but he will come with the word of the Lord. Amen?
Amen.
After Moses came from the mountain, the children of Israel were down there. But some of them were not able to withstand the presence of God in Moses. Be near the presence of God. Do not stay away from the presence of God. Hallelujah.
Amen.
Always ask God, what do you have today? What do you have for me today? Usikuje tu kanisani, muulize Mungu, una nini changu leo? Hello?
Hello.
Praise the name of Jesus. I want to read from the book of Ephesians, chapter number 4, verses 30. And before I read, can I contact the owner of the word? Eternal and everlasting, in your name, Elohim, Jehovah, Yehoshua, Adonai, I give you praise, I give you honor. I adore your name in the presence of your people. Let your people see you, my God. Let them not see me. Let them hear from you in the name that you gave us, Yeshua Messiah. As I read your word this morning, your people are waiting to hear from you. I am also waiting, Lord. I have nothing to give them, but Lord, if you give me, I'll be happy to prepare so that we may dine together. I pray that I'm going to be a vessel in your presence. Mighty and everlasting God, it is a good thing to be in your presence. Speak with us, I pray, in the name that you gave us, Yeshua, Messiah, I pray, believing and trusting. Amen. Hallelujah.
Amen.
And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. Na msimkasirishe Roho wa Mungu ambaye kwa yeye mumewekezwa Siku ya ukombozi. Haleluya. Kuna siku ya ukombozi mahali. There is a day of redemption somewhere. It is set out. What does that mean? Whatever you are going through today is just for a time. But the Lord your God has set a day for your redemption. Praise the name of Jesus. Whatever you may be going through today, whatever you may be suffering today, and I normally do know that the weight is in the mind. The weight is in the mind. Uzito uko kwa akili. Uzito uko wapi? Kwa akili. Na uzito huu ambao uko kwa akili si juu ya mambo ya jana, si juu ya yale ambao umeshindwa, lakini ni juu ya yale yako mbele. The weight is on the mind. And that weight is not about yesterday. It's not about how you fell yesterday. No, it is about your tomorrow. And this is why the Lord is saying, be like little children. Be like little children. Why? Because when you have put a meal on the table and that child takes it and eats it, the child does not remember that in the evening he will need another meal. Baada ya kuwekea mtoto chakula kwa meza, achukue hiyo chakula akule, huyo mtoto hafikirii ya kwamba jioni atahitaji chakula kingine. Na kwa sababu hiyo, mtoto huyo atatoka na ataenda kucheza. Na wakati mtoto huyo anacheza huko nje, mawazo yake haitarudi kwa kabati kuangalia kama kuna kitu ilibaki. Mawazo yake haitarudi. No. Yeye ameshiba and it's all about that time. And this is what the Lord is saying. I will not put you into a test that you cannot overcome. Sitakuwekea jaribio usiloweza kushinda. Praise the name of Jesus. And today the Lord is speaking to us and he is saying, grieve not the Holy Spirit, unto whom you are sealed for the day of redemption. I like the English version because it has strong words. Msimkwaze Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mmetiwa muhuri kwa siku ya ukombozi. Halo? Siku ya majaribu inapokuja, basi kuna vitu ambao zimewekwa seal. Kuna watu ambao wamewekwa muhuri ya kwamba majaribu yanapopita, shetani anapoomba nafasi ya kuwajaribu watu wa Mungu, anaambiwa na hii muhuri ukiona, pita juu. Ukiona muhuri huu, pita juu. When you see this seal, don't tamper with that person. When you see this seal, do not tamper with the incumbent. That is what it means to be sealed for the day of judgment, for the day of deliverance, for the day of salvation. Grieve not the Holy Spirit. When the children of Israel were coming out of the land of Egypt, and when they were in the wilderness, and then there was no water, They murmured to Moses. They told Moses, "Why did you get us out of Egypt? It was rather Egypt we had water. It was rather Egypt we had the pumpkins. It was rather Egypt we did this and this. Why did you get us from there to come and kill us in the wilderness?" That way, they grieved the Spirit of God. That way, they grieved the pillar of fire that was leading them by night. That way, they grieved the cloud that led them by day. Kwa njia hiyo walilikasirisha lile wingu la moto ambao lilikuwa ni Mungu mwenyewe aliyekuwa anawaongoza. Praise the name of Jesus. Sunday, siku moja hapa Bwana ameshatunenea kuhusu roho ya uzito. I want to read from the book of Hebrews. Nataka nisome kutoka kwa kitabu cha Waebrania mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, "Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witness, let us lay aside every weight and every sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us." Tukiona ya kwamba tunazungukwa na wingu kuu namna hii la mashahidi, basi na tuweke chini kila uzito, basi na tuweke chini kila uzito, basi na tuweke chini kila uzito, basi na tuweke chini kila uzito. Je, uzito huu uko wapi? Where is this weight? Where is this weight? Am I carrying a sack? Je, nabeba gunia la mahindi? Am I carrying? What am I carrying? What is this weight the Lord is speaking about? Where is it placed? Why am I so tired? Kwa nini nachoka sana? Such that when I am waking up in the morning, I feel like I want to continue to sleep because of the way I am carrying. Where is this weight? Praise the name of Jesus. The Lord already told us that the battlefield is the mind of man. Bwana ashatunenea akatuambia uwanja wa vita ni akili ya mwanadamu. Hapo ndio vita zinapiganwa, na hapo ndipo shetani anaingia na kupigana vita. Akili ya mwanadamu si uwanja wa mtu fulani. No, hata kama umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu, akili yako si useme ati shetani hataingia, ataingia tu. Inakupasa umshinde. Yeye ndiye analeta uzito, yeye ndiye analeta doubt. Na ndio manake nini? Mtu ambaye ni msherati, mtu ambaye ni mchafu, mtu ambaye hamjui Mungu, anaweza akatoka na huko aingie kanisani na asikie neno la Mungu likihubiriwa, na akiwa mgonjwa apate uponyaji na aende nyumbani akiwa amepona. Na wewe ambaye umeokoka, umekaa kanisani miaka yote, umekaa hapa na ugonjwa wako, haupati uponyaji, na mhubiri bado anahubiri, na neno la Mungu bado linapita, na uwepo wa Mungu bado unanena, na wewe bado haupokei. Ni kwa sababu gani? Ya uzito ambao shetani amedeposit. It is because of the weight that the devil has deposited into your mind. And this is why the word of God is saying this morning, Lay aside every weight and that sin that so easily besets us. And that sin that so easily besets us. Na hiyo dhambi ambayo kwa haraka inatupangua. Na hiyo dhambi ambayo kwa haraka inapangua mpango wa wokovu. Na hiyo dhambi ambayo kwa haraka inaharibu mpango wa Mungu. Na hiyo dhambi ambayo kwa haraka inatutoa katika njia za mapenzi ya Mungu. When I am looking at our Lord Yeshua Jesus, I wonder a lot. When he had purposed to save, when he had purposed to die for our sins, when he had purposed to give his life for us, when I look at that way, ninapoangalia njia hiyo, ninaona mtu anamtemea mate. Oh my, hasemi kitu. Ingekuwa ni mimi, pengine mtu huyo angekuwa anang'ang'ana na kofi huko chini, ananitemea mate. How dare you spit on me? Pa! Lakini Bwana Yesu alinyamaza kimya. He was silent. Kwa nini? Because the act of spitting on him could have besetted the plan of salvation. The act of spitting on him, if the Lord who could have changed his attention, kama Bwana angeondoa attention yake, akiweke attention kwa yule amemtemea mate, mpango wa wokovu ungeharibiwa. Na hivi ndivyo shetani anavyopangua kwa haraka mpango wa wokovu wetu. Hivi ndivyo shetani anavyopangua kwa haraka mpango wa ushindi wetu. Praise the name of Jesus. The spirit of heaviness. The spirit of heaviness. Roho ya uzito. Roho ya uzito inaondoa uwepo wa Mungu. Tukiwa hapa kanisani, mtu akiwa amebeba roho ya uzito, hata kama uwepo wa Mungu ukishuka, uone watoto wanarukaruka na kumsifu Mungu, unaona yule mtu bado ameketi chini, ni mzito, ni mzito, mwili wake ni mzito, lakini si mwili mzito, ni ule uzito ambao amebeba ndani ya roho yake. Na huo uzito unafanya nini? Unapangua mpango wa Mungu wa wokovu. That heaviness is besetting the plan of God of salvation. That heaviness is stopping our prayers, is preventing us. The spirit of heaviness. I remember someday we happened to talk about the spirit of heaviness here. Na tukaona vile roho ya uzito inafanyaga. Unapata unaamuka ukiwa umechelewa asubuhi. I'm late for that appointment. Oh, I'm late. Badala ya kuomba Mungu akupee neema, unatoka unapiga magoti, mateke, hata huna nafasi ya kuomba. Ukifika kwa meza, hata msichana hajakuwekea maji, hajakuwekea chai, unakasirika tena. Ukifika kwa gate, naye watchman ameshikwa na choo saa hiyo, amekimbia chooni, you have to wait. Ukifika kwa barabara, unapata mtu wa mkokoteni mbele yako. Eh? Ukienda kupita mtu wa mkokoteni, ndio hako ka mtu wa pikipiki chwa kanapita na kioo ya gari yako. You are going for an interview. You are now mad. Praise the name of Jesus. By the time you get into that interview, you are so mad that you cannot be stable. You are not prepared. You are not prepared. You are not able to overcome the test. You are not able to overcome the test.
Jaribu, roho ya uzito imekubeba. Unaenda unafika kule, unasema the boss, unasikia the boss has come na amepita kwa sababu ameenda kwa sababu mmechelewa, pengine mkuje kesho. Unaenda nyumbani ukiwa umekasirika, ukifika kwa gate unakuta watoto wanalia huko. The sin that so easily beset us, dhambi ambayo inatupangua kwa haraka, inatutegua kwa haraka. Lord Jesus, I call upon your name. I pray you help me. What is the purpose of the word of God? The purpose of the word of God is to build faith in you. Kusudi ya neno la Mungu ni kujenga imani ndani yako. Kusudi la neno la Mungu ni kujenga imani ya ndani yako. What is the purpose of worshiping? The purpose of worship is to bring you close. Umuhimu wa ibada ni nini? Why do we sing in church? We don't sing to please ourselves, no. We sing so that we may draw near the seat of grace. Tunaimba ili tukikaribia kiti cha neema, ili tupate rehema ya kutusaidia wakati wa haja. Kwa hivyo, kama umepitwa na sifa, kama umepitwa na worship, oh, umepitwa na kitu kikubwa. What is the purpose of prayer? The purpose of prayer is to open every door. So it doesn't matter how late you are. It doesn't matter whether you are going to lose that appointment. It is better you kneel down and pray. Why? Because prayers can make things possible. Prayers will make things possible. Umuhimu wa maombi ni kukufungulia milango, ni kufungua hiyo milango, ni kufungua hiyo milango. Unafunguliwa milango, unaenda unapita ndani ya milango iliyofunguliwa. Ndio maanake unahitaji kuset apart time ya kuomba, unahitaji kutenga wakati wa kuomba. Umuhimu wa kusifu Mungu ni nini? Umuhimu wa worship si kwamba tuonekane tunajua kusifu. Hapana. Umuhimu wa worship ni kukaribia kiti cha neema ili upate rehema ya kukusaidia wakati wa haja. Kuna wakati ambao hautaweza, kuna wakati ambao umefanya dhambi, kuna wakati ambao umekosea, kuna wakati ambapo uko late. Usipokuwa na rehema hauwezi faulu. Unahitaji kusongea kiti cha neema ili upate rehema ya kukusaidia wakati wa haja. He is the Lord that healeth us. Lord Jesus, you are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Lord, I speak healing into these souls. I speak healing into their lives. Nanena uponyaji katika maisha yao. Waponye Bwana Yesu. Waponye Baba. Ponya mioyo yao. Ponya roho zao. Ponya kazi zao. Waponye Baba. Wasamehe Masia. Wajalie kupeana neema ili nao wapokee neema. Wajalie kusameheana ili nao wasamehewe. Mfalme, nakuja mbele zako, utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, katika jina lako ulilotupatia Yesu, naomba na kuamini, amen.